Habari gani wapenzi watazamaji wa Hans TZ popote pale mlipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa siku ya leo tumekuja hapa tutadiskasi kama tunavyofanya katika discussion zetu za siku zote. Tutaenda kudiskasi kwanza, tumsikilize kiongozi Gwajima nini alichokizungumza na wananchi siku ya jana.
Niwatie moyo ndugu zangu wananchi, Mungu hachelewi. Mungu hachelewi kuitimiza ahadi yake. Utekaji umezidi, maisha ya watu yanaharibika, na Mungu atajibu. Maneno yangu haya ni ya thamani sana, hasa kwa muda ambao nayazungumza. Kwa muda huu hakuna mtu anaweza kuzungumza na yuko nchini. Mimi niko nchini, niko hapa kwenye nchi, wengine wote wamekimbia. Kwa nini? Na napozungumza wanawaza, hey, jamani, Gwajima atakuwepo. Sikiliza niwaambie, Bwana asipoilinda nyumba, wao walindao wakesha bure, na Bwana asipoujenga mji, wao wanaojenga wafanye kazi bure. Ulinzi una Mungu. Mungu akitaka uishi utaendelea kuwepo, na Mungu akitaka kuondoka utaendelea kuwepo. Kuna siku tutaondoka, mtekaji ataondoka, mimi nitaondoka, mwenye madaraka ataondoka, watoto wetu watabaki vizazi baada ya vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Mimi nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyechagua kusimama pamoja na wananchi. Narudia tena, I want it to be very clear. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye hakubali utekaji, hakubali uonevu, sikubali ufisadi. Nimedhamiria kusimama na kilio cha wananchi na nitasimama nao mpaka mwisho. Na wanachama wenzangu mnielewe kabisa kwamba nimedhamiria kusimama na wananchi mpaka mwisho, mpaka utekaji uishe. Na tazama kule mbele, asubuhi inakuja, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatimiza ahadi zake.
Baada ya hayo kuyasikia, lakini pia tukumbuke kutokana na yale aliyoyazungumza kwamba yeye yuko pamoja kuungana na wananchi katika sakata zima la kutafuta kile wanachokihitaji katika taifa. Pia na Tesha naye hakuwa nyuma, naye pia hapo awali alizungumza kwamba atakuwa upande wa wananchi katika yale ambayo walioyanuia. Je, kwa kuacha haya yote haya bila kukaa na kuzungumza na wananchi ili kuweza kupata kile ambacho tunachostahili katika taifa na kulinda kile ambacho tulichopewa ambacho si kingine bali ni amani. Kwa hiyo serikali inahitaji kuzungumza, kukaa pamoja na wananchi na kutoa matamko ambayo yatakuwa ni mazuri kwa wananchi, ambayo yatakuwa yanajenga misingi ya amani ya kudumu kwa taifa. Kwa hiyo bila kuzungumza chochote serikali kuhusiana na hili na kuweza kuonesha kwamba wako pamoja na wananchi, bado tutaendelea kujenga yale yale ambayo yanayozungumzwa ndani ya mitandao. Kwa hiyo serikali inahitaji kwa kiasi kikubwa kuzungumza na kuonesha ukaribu wake na hawa wananchi wao. Pia tumeweza kuona kwa kiasi kikubwa kwamba kuna utekaji ambao unaoendelea, lakini serikali haijatoa matamko yoyote mpaka leo hii tangu ulipoanzia mpaka sasa. Kwa hiyo serikali inahitaji kuzungumza na raia kuhusiana na swala hili, kwa sababu utekaji utakapokuwa unaendelea, basi ndipo tutakapokuwa tunaendeleza swala zima la ugaidi katika taifa letu. Kwa hiyo serikali inatakiwa kutoa matamko ya ziada ambayo yatakuwa na msingi wa kujenga amani kitaifa bila hata kutumia nguvu nyingi au kutumia kesi nyingi kwa raia wake. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuonesha kwamba iko pamoja na raia wake kwa hatua moja ama nyingine, bila kujenga makundi katika utoaji wa haki na pia katika utoaji na ukosoaji katika taifa letu. Kwa hiyo katika kukosoa wale wanaokosoa bila hata kuwaonesha kwamba wao wana kazi nao, wanachohitajika ni kuwasikiliza raia wake ili kujenga hili swala au kujenga hili tunda tulilo nalo liweze kudumu katika taifa letu. Hivi katika haya yote tunayoyazungumza, serikali tunaendelea kuinasii kuwa pamoja na raia na kuwasikiliza raia, ingawa tumebakiza siku chache tu katika kuelekea uchaguzi mkuu ambao unaotakiwa kufanyika.